Habari mpenzi mtazamaji na kijana ambaye unatazama ATN, karibu tena kwenye kipindi cha kupendwa, kipindi cha Kijana na Maisha, kipindi ambacho tunabadilishana mawazo sisi kama vijana, au sio? Tunakutana hapa kila siku sana wakati kama huu, na ninakuwa ni mimi mtangazaji wako ambaye nakutangazia, pia na vijana wenzangu ambao nakuwa nimewaalika hapa studio, na wewe mtazamaji wetu unakuwa mgeni wetu mwingine pia ambaye tunashiriki wote katika kipindi hiki. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu sana, asante kwa uaminifu wako. Endelea kuitazama ATN, usitoe, usinyanyuke. Tutazame, ni kipindi pendwa, kipindi kizuri sana. Mwambie na mwenzio, mwambie na mwenzie kwamba kipindi kimeanza, au sio? Karibuni sana. Kitu cha kutufungulia na tunakuwa na mada baadaye hapo tunaiendea, tunazungumza wote. Leo kitu cha kwanza ambacho nataka tukigusie mwanzoni kabisa, nianze na brother hapa. Kwako wewe mshahara unapenda uwahi au uchelewe?
Ningependa uwahi kwa sababu ya pointi moja.
Yeah.
Huwa watu wanapenda sana kujiekea mtiririko wa majukumu. Pengine mtu ameshajipangia kwamba mshahara ukitoka nitafanya vitu moja mbili tatu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sasa tukisema uchelewe kidogo utakuwa yani umeshamtoa yani kwenye mfumo yani.
Yeah, okay, asante sana. Pia mpenzi mtazamaji, kijana mwenzetu wewe ambaye unatazama, tuambie hiki kidokezo ambacho tumeanza nacho. Kwako wewe bora mshahara uwahi au uchelewe? Ndio tarehe hizi za mwanzo mwanzo. Tujue kwamba wewe umechelewa au ulishawahi. Tuambie, namba za simu zitapita hapo chini kwenye runinga yako. Unao nafasi, andika jina lako. Tuambie kile ambacho uko nacho. Brother hapa kwako wewe vipi? Maokoto ya wahi au yachelewe?
Japo sijaajiriwa ila mapendekezo uchelewe.
Uchelewe.
Ukiwahi unaishi haraka. Kwa sababu uchelewe.
Yeah, okay. Hapa tunapata mchanyato. Kila mtu anakuja na mawazo yake. Karibu bro.
Sasa umesemaje?
Bora uchelewe. Huyu kasema bora uwahi.
Sasa hii swali ukimuuliza mtu anakunywa pombe atakwambia uwahi. Kwa hiyo hii swali kwa mtu mwenye matumizi mabovu atakwambia uwahi.
Yes.
Lakini kawaida mshahara uko rasmi ni mzuri kwa matumizi ya watu ambao ni matumizi mazuri. Kwa hiyo mimi pointi moja tu kwamba mshahara uwahi kama tulivyopatana kwenye mkataba.
Kwako wewe vipi? Uwahi au uchelewe? Wasaa ni wako. Karibu brother.
Asante sana. Mimi naona kwamba mshahara uwahi. Kwa sababu unaweza ukaona mshahara ukachelewa, lakini kumbe hata ile uliyokuwa nayo umeishiwa, ikafikia wakati unaenda kukopa, lakini ungewahi ungefidia pale ambapo ungekopa. Yeah.
Okay, asante sana. Kila mmoja ameweza kugusia kwake yeye anaona afadhali ni ipi. Sijui kwako wewe pia. Tuambie, nambari za simu zipo hapo. Tunakwenda kuanza kipindi chetu, nitaweka mada mezani. Usisahau, hii ni ATN na ATN yetu inapatikana kwenye kingamuzi cha Ting namba 1 kabisa pale ATN inaanza juu kabisa, alafu kuna television zingine utazipata pia kwenye Ting humo. Pia Star Times tunapatikana kwenye 120 antena 464 wale wa dish. Pia vingamuzi vingine au visimbuzi vingine huko tunapatikana. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu sana, na vijana wenzangu hapa wako tayari. Ni mimi mtangazaji wako Davis Putatus, niko hapa Mbezi Beach Agape Jogoo, Dar es Salaam. Na kwenda kuweka mada mezani siku hii ya leo, mada ambayo tunaizungumza siku hii ya leo. Unadhani nini kinasababisha ukaribu wa ndugu sasa hivi kupungua? Ndugu sasa hivi hatushikani ile hivi. Ndugu sasa hivi yani hatuna ukaribu hivyo. Sasa hivi tunaona mara mia upate rafiki tu mkweli kuliko ndugu. Nini kinasababisha ukaribu ule wa ndugu unavunjika au unapungua tofauti na miaka ya nyuma? Ndicho ambacho tunakizungumza leo. Kwa hiyo tunayo wasaa mzuri wa kuchangia, kila mmoja atachangia kwa dakika chache. Pia na wewe unao wasaa mzuri wa kuchangia kwa kutumia nambari ya simu ambayo iko hapo kwenye runinga yako. Tuambie, wewe unadhani nini kinasababisha ule ukaribu wa ndugu sasa hivi hakuna, yani umepungua, umekuwa mdogo sana mtu kuthamini ndugu yake. Kwa hiyo hiki ndio ambacho tunakizungumza, tunakwenda nayo mada hii ya leo. Nadhani wote mmeweza kuisikia. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuichangia. Naomba nianze na brother hapa. Kwa wewe unadhani ni kitu gani kinasababisha ukaribu ule wa ndugu sasa hivi umepoa tofauti na zamani ulikuwa ni moto? Ukitaja huu ni ndugu yangu, yani kweli, lakini sasa hivi haiko hivyo.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Isaya Mnyaonga.
Yeah.
AK yake Mwaima. Haijabadilika bado. Yeah. Tunaenda moja kwa moja kwenye hiyo mada. Kwa nini
Ukaribu wa ndugu unapungua sasa hivi tofauti na Miaka ya nyuma.
ukaribu wa ndugu unapungua Tukiangalia miaka ya nyuma, changu chako. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu amepata tatizo, lile tatizo mnalibeba wote kwa pamoja, mnalibeba kwamba mwenzetu amefuata hiki hiki na hivi na hivi. Lakini tunaona kwamba kwa sasa hivi nini hii kitu inapungua kwa sababu watu walio wengi wanaangalia maslahi yao. Anasema mimi nikimpa yule mimi maslahi yangu atapungua, sijui atafanyaje. Lakini ule undugu wa mwanzo umepotea. Ile undugu wa mwanzo ilikuwa na kitu kikubwa, maanake ile cha kwako changu, chako changu. Maanake gani? Wewe ukiwa na mzigo, ukisema hata kwa mfano kwa ya nini makanisa, ukisema mimi nina shida naomba mniombee, watakuombea kwa mzigo. Watachukua ile tatizo kama ni la kwao, yani wanavyokuchukulia wewe wanachukua kama cha kwao. Lakini sasa hivi ukimwambia mtu niombee, anafika anakuombea tu ize ize. Tunajifunza hata kwa Yesu wakati akiwa na wanafunzi wake. Alisema twendeni tukafanyaje? Tukaombe. Twendeni tukaombe. Lakini Yesu akapanda mlimani kidogo akawaacha wanafunzi wake watu wachache. Yeye alivyosimama akaomba. Alivyorudi akakuta wanafunzi wake hamkuomba na mimi hata saa moja. Kwa hiyo tunaona kwamba ndugu unapungua, tunaona kwamba kile kitu kinamhusu yeye. Haya mambo yanamhusu yeye peke yake, sisi hayatuhusu. Kwamba sisi tunakaa sisi kama sisi na yule anakaa yeye kama yeye. Ndio maana undugu unafanyaje?
Unapungua.
Unapungua. Au mimi huyu yuko na pesa nyingi, ile pesa anasema hii ni ya kwangu tu, hii nimsaidie nani? Labda nimsaidie tu kidogo tu. Napo unakuta mwingine anamsaidia kwamba anamsaidia na kumsindikiza na maneno. Shika wewe hauna hiyo kitu. Unaona kwamba hiyo kitu kwamba na mwingine yule anapopokea ile kitu kwako, anavyoona na maneno anamsindikiza maneno ambayo hayafai, anaona hata nikikipokea kitu akinisaidii nini, yani ananisindikiza na maneno kwamba hii kitu ananisindikizia na maneno kwamba ananisindikizia na maneno mabaya, kwamba kwa maana yake mimi sifai. Inafika wakati hata hawezi kupokea kitu chako, hiyo inachangia pia nini? Undugu kupungua. Yani ile nini mahusiano yenu ambayo mlikuwa mnaelewana inapungua kabisa. Kwa sababu ya gani? Wewe unajiona kwamba wewe umepanda juu, uko na vitu vingi, lakini kumpa mwingine mpaka umpe kejeli, kumpa mwingine mpaka umtolee maneno, kumpa mwingine mpaka ufanye kitu, anasema ili mimi nakupatia tu hiki au nifanyie kitu fulani afu nikupatie hiki. Unakuta ni ndugu yako kabisa, anakuja na kuapproach nipatie kitu fulani, wewe uko nacho, lakini unamwambia we maskini sijui ni nini, shika hiyo nenda. Lakini sasa ujue ile kitu mtu ile imemuumiza. Kwa hiyo hiyo kitu umemtolea hiyo maneno, hata nini, hata rudi tena kwa sababu ya ile kitu maneno umemtendea. Ila ungemwambia ya ukarimu, hiyo ndugu itaendelea. Sasa ile maneno umemtolea hii mwanzo alipokuja kwako ukamtolea hiyo maneno kwamba maana yake unamfukuza kabisa kwako asije. Hiyo inachangia nini? Undugu kufanyaje?
Kupungua.
Kupungua kwa kiasi kikubwa ya.
Okay, asante sana. Nadhani tumeweza kusikia maoni ya kwanza kabisa ya mchangiaji wetu wa kwanza. Amezungumza vizuri. Sijui na wewe una kipi cha kutuambia, tuambie. Nimekwambia tayari nambari za simu zinapita kwenye runinga yako. Tumia hiyo namba, changia kile ambacho sisi tunakichangia hapa ili twende sambamba, au sio? Baki nasi, endelea kukaa nasi. Brother, karibu, ni wasaa wako na wewe. Tunakwenda kwenye mada ambayo nimeiweka mezani. Nadhani umeweza kuisikia vizuri.
Naam.
Okay, karibu sana tuweze kuichangia. Jitambulishe, vijana wako tayari kukusikiliza.
Kwa majina naitwa Isaac Steven na mchango wangu naweza nikasema na pointi mbili kwa mpigo, kwamba kuna matendo na pia kuna malezi. Kwa nini matendo? Matendo naweza nikasema mimi tuseme ni mlevi, labda kaka zangu sio walevi, wakaja wakanishauri, mdogo wangu acha ulevi, utakuharibu. Mimi nitaona wale wabaya kwa sababu wananikataza mimi kufanya kitu changu ambayo au niseme starehe yangu mimi, wananikataza. Kwa hiyo naweza nikaona wabaya hata kama nikiwa na shida au wakiwa na shida sitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tukija kwenye malezi ni kwamba kama ni wanangu na nawakuza, yani sitakiwi kuambia kwamba usimfuate sijui anti yako fulani, usimfuate sijui mjomba wako fulani, ana tabia sijui mbaya, sijui ana hizi hizi na hizi. Kile kitu yani kinajengea watoto kwamba kumbe mtu fulani sio ndugu yangu, mtu fulani anamtesa sijui mama au baba, mtu fulani anakuwa tuseme ana matendo yani maovu kwenye familia yetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mtoto anakuwa na ile formula kwamba Fulani sio ndugu yangu, sitakiwi kumsaidia. Kwa hiyo hata kama mtu akija akisema we fulani ndugu yako kule ameuguzwa, mpelekee chakula, ah, yule sio ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza ukakuta yani ni kitu ambacho yani tunawajengea watoto yani fikra mbaya kiasi kwamba yani wanashindwa wao wenyewe yani kujizuia. Maana mtu anaweza akaja kwenye msiba kwamba nimekuja kwenye msiba wa ndugu yangu, lakini unakuta kwamba familia inamkataa yule mtu, anasema ah, wewe sio ndugu yake sijui na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa pale mwanzoni. Kwa hiyo inakuwa yani haifai katika yani jamii.
Okay.
Nashukuru.
Okay, asante sana. Nadhani unaona hapa jinsi ambavyo vijana wameanza kuishambulia hii mada. Ni mada nzuri na inatugusa na imetokea kwenye familia zetu. Nadhani tunaona wale ambao tumeyaona. Na sisi ni kizazi kipya, tunaona mbona sasa hivi sio kama zamani. Zamani ulikuwa unaona wanapishana wajomba, mashangazi, mamdogo, nani, binamu, wanapishana sana kwenu. Sasa hivi mbona wapishani tena? Kitu gani kimetokea? Unajiona nawe tayari ndio umefikia umri fulani, lakini ile hali wakati mdogo wanapishana ndugu tofauti tofauti, upande wa mama, upande wa baba. Sasa hivi havipo tena. Ni kitu gani unadhani kinasababisha undugu sasa hivi umepungua? Tamaa au kujijali sana sisi wenyewe? Sijui. Wewe unalo la kutuambia, tuambie kupitia nambari za simu hapa. Pia vijana ambao tuko hapa sisi tunazungumza haya ambayo tunayo yanatusaidia sisi na wewe pia. Brother, karibu tuweze kuchangia hii mada ambayo ipo mezani. Kwako wewe una mchango gani na hiki ambacho tunakizungumza?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Musa Kwandikwa, ni kijana na ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mada yako hiyo ambayo umeweka hewani kwamba kitu kinachosababisha ndugu undugu au kupoa au ndugu kufifia au ndugu kutokuwa karibu kama zamani. Sasa nikasema mambo yanabadilika, undugu lawama. Kwa hiyo lugha tu zenyewe natakiwa anza kuziuliza kwa nini wanasema undugu lawama. Yaani kwanza lugha tu yenyewe ambayo iko mtaani iko kwamba kwa nini wanasema undugu lawama? Usimchekee ndugu. Kwa hiyo hizi tu language au lugha hizi ambazo zinatamkwa, kwa hiyo kuna kitu, kuna mtu aliyezianzisha alikuwa na maana yake kwamba undugu lawama. Bwana ukiwa na kazi usiajiri ndugu. Kwa hizi tu jiulize kwamba usiajiri ndugu, ukiwa na ofisi usiweke ndugu wengi. Kwa nini anaongea kwamba kuna kitu kwenye undugu hakiko sawa? Kwa sisi familia za Kiafrika tunatoka katika familia ambazo ni tofauti tofauti na matumbo tofauti tofauti. Na ukirudi miaka ya nyuma, hata miaka 10 nyuma, 10 utashangaa wewe umetoka kwenye familia ambayo baba yako, babu yako alioa wake watatu au wawili au wanne kabla hata kuja masuala ya imani haya. Kwa mko tofauti tofauti. Kwa sasa kuja kutengeneza ile chemistry au ule muunganiko wa ndugu, kwanza mnakuta kwenye mafanikio kwanza mlingani. Kwa vita inaanza kwanza kwenye kufanikiwa. Kuna ambao ndugu wanakaa vijijini kwa maana mikoani, maisha yao wanaoa, wana familia wanakaa huko. Na kuna ambao baada ya muda wanapambana wanaruka wanaingia mjini. Kwa sasa ukitaka uelewe shida inapokuja, mnapokuja kukaa kama familia sasa. Unatoka mjini unaenda kijijini. Na ule kijijini umemkuta pale, mtengeneze kitu cha kufanana ni vita. Vita ya kwanza inaanza kwanza, wewe wa mjini una mawazo ya kwako. Yeye wa kule na mawazo ya kwake. Kuja kutengeneza kitu kimoja inakuwa ni ngumu. Kwa maana kwamba wewe wa mjini ukiongea sema anaongea kwa sababu ana hela. Anaongea kwa sababu ametoka mjini. Anaongea kwa sababu ana maendeleo. Tayari hiyo ni vita. Na ni ndugu na ni tumbo moja. Kwa kwamba maendeleo yamepelekea hata undugu wenyewe kuanza kuwa na crash, kuwa na shida. Yaani ile kuelewana au kusikilizana. Kwa sababu mtu mwingine akiendelea kwa maana ya kiuchumi na kielimu, hata kukusikiliza wewe hata kama ni kaka ni changamoto. Kuna kitu elimu huwa inamuaminisha mtu. Mpaka aje apokee wazo lako wewe uko kijijini, alifanyie kazi, inakuwa ni ngumu. Kwanza akija anataka asikilizwe. Anataka yeye sauti yake ndio hiyo na mamlaka. Wewe sasa hutakuwa sema mimi haiwezekani, hata kama haiwezekani, kama mimi ndio nimeamua. Kikao mimi nataka dakika 20. Mtu anambia yeye anataka kikao kae masaa 3 masaa 4, kwamba nyie mnakaa kwa sababu hamna shughuli za kufanya. Mtu mwingine anambia ni vita, kwamba amenidharau, ameniondolea utu. Lakini huyu yeye aliyetoka mjini anasema mimi nina muda. Kama kikao mnakaa masaa 2 masaa 2. Kama unakaa masaa 4 mimi kila maneno naondoka. Sasa uone tayari mfumo wa maisha wenyewe unakufanya tayari mtofautiane kutokana na mazingira mnayoishi. Mtu anaishi kijijini hawezi kujali muda kama mtu anaishi mjini. Wanasema mjini kwamba muda ni fedha. Anaenda kijijini atakamba nikaende kwenye kilabu nikapige pombe, mae nikapige story, mae niende shambani nikitoka. Yaani ile matumizi ya muda kutokana na mahali unapoishi. Kwa sababu tukija kukaa kwenye familia, tukikaa pamoja inakuwa ni shida. Na hata hapa mjini hivyo hivyo. Kwamba kwanza kila mtu ana mambo yake. Yaani mimi niko kufuatilia wewe, kumfuatilia huyu Ni ngumu kwamba kila mtu ana misheni zake. Sasa ile masuala ya kusaidiana kama ndugu yanatokana na misingi kama alivyosema hapo ndugu yangu, malezi ya toka chini, mlijengewa mazingira gani na misingi na wazazi wenyewe, kwamba niye mjuane, nyie mpendane, nyie mthaminiane, nyie msaidiane. Hayo maneno yalikuwepo wapi? Tunakuja kwenye wazaliwa wa kwanza. Je, wazaliwa wa kwanza wanawajali wadogo zao? Sasa yule mzaliwa wa kwanza ana maendeleo lakini hana muda na mtu, ameweka tinted. Unategemea huyu wa pili, wa tatu, wa nne atakuwa katika mazingira gani? Mtu wa kwanza kuwa na dira kwenye familia ni mzaliwa wa kwanza, kwamba ana maisha gani. Mzaliwa wa kwanza anapokuwa na maisha magumu, huyu wa pili akifanikiwa anambia, wewe mbona ulishindwa? Unaomba na msaada mimi? Wewe umewahi kuzaliwa, kwa nini hukuzipata hizi hela? Kwa nini hukusoma? Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza akimisi tu, hao wengine huko inakuwa changamoto. Ila mzaliwa wa kwanza akiwa na direction nzuri, hao wengine inakuwa rahisi kuwa shape. Lakini mzaliwa wa kwanza akisema ameweka pini, hata hao wanaokuja haitakuwa rahisi sana kuthaminiana, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni kama mtu ni kibebeo kwamba mjali mdogo wako, mjali nani yake. Yaani yeye mwenyewe anatoa maelekezo kwamba lazima mtasaidiana. Mkiwa mjini mkae vikao, msalimiane, mjulie hali, mkae kama ndugu, muombeane, msaidiane. Kama mtu wa kwanza wa pili hakuna direction yoyote, hata hao wanaokuja naambia kila mtu atakuwa na njia kwamba wewe mwenyewe maisha yamekushinda, wewe mwenyewe familia imekushinda, wafu mmoja kuomba ushauri, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mafanikio yametufanya sisi wenyewe kama familia kufika hatua ya kufanya kwamba tutofautiane na kutokusikilizana. Mimi mwenyewe naweza ni mfano kwamba nakaa Dar es Salaam, lakini nikienda mikoani asilimia kubwa vita ya kwanza ni mawazo ya kukubaliana. Yaani wewe unataka ya kwako na anataka ya kwake. Na mbaya zaidi ukijikuta walioko mjini wengi kuliko walioko mjini, ndio vita kubwa zaidi. Yaani wewe kwa mfano kwenye familia yenu mjini mnakaa wawili, kijijini wako 8. Siku mkikaa kikao lazima upate shida wewe. Angalau mwe 50-50 mtapeana nguvu kwa maana wanaokaa mjini watano, kijijini watano at least. Lakini kujikuta wa mjini ndio mpo wachache, wa vijijini wengi. Hata kama una wazo kiasi gani nzuri, wale watu kuja kulikubali ni ngumu kutokana na aina ya mazingira ambao wanakulia, wanaishi. Kwa sababu utafika mjini utasema nataka nijenge nyumbani, nifanye hiki, nilete maendeleo, nimsaidie huyu. Wale wakaambia basi sisi tuzoea maisha bana, wewe uvae, sijui mimi ramani kinywa, nimelala, maisha yanaenda. Lakini wewe unakuwa ile maisha hakubali nao. Na kitu kingine ni masuala ya kusaidiana. Undugu umekuja kuleta shida kwamba tunasaidiana tunaumizana. Mtu anasema mimi nimsaidie mdogo wangu, ndio anakuja kukuibia. Huyu anakupiga pini. Kwa hiyo unajua undugu mimi kuanzia leo wewe umeniibia, wanaofuata wote sitasaidia. Kwa huyu huyu mmoja amesema bana, nataka ndugu zangu niwasaidie vizuri tu wapate kazi au niwape biashara. Unamleta anakuibia huyo huyo, na anajua kama hata nikimuibia hana pa kunipeleka na hana cha kunifanya chochote. Kwa sababu ni ndugu yangu, ni kakaangu, ni mjomba wangu. Kwa hiyo nafanya saa nyingine hata undugu kuzorota. Kwamba mimi kama nawasaidia ndugu na wananipiga pini. Je, ambao sio ndugu? Kwa mimi ninachofanya sasa hivi sisaidii ndugu wala mtoto na ndugu yake. Ni kwa sababu aliwasaidia kwa nia njema. Lakini ndugu hao hao wamekuja kumpiga pini. Ndio maana nasema ndugu lawama. Kwa hiyo ndugu kama hizo wasikia, ukitaka kufanikiwa usajili ndugu, wapo wazuri lakini na wapo wabaya. Lakini sasa kwa sababu jamii yetu inachukulia katika vibaya zaidi ndio vinachukua nafasi kubwa, na maana wengi bana, una ofisi yako usiweke ndugu bana. Ndugu anaweza kukuzoea. Hata akachelewa hata kazini bana, usikakangu yule bana amefanya nini? Si ndugu yangu yule bana, tumbo moja. Lakini ukitaka saa nyingine mafanikio, inabidi ndugu, muda wa kazi ni kazi, muda wa kazini ni kazini, na lazima afanye kama kazi. Ukienda kama undugu, utoboi. Utoboi kabisa.
Okay, asante sana. Nadhani umeweza kupata vitu vizuri, nondo nzuri kabisa ambazo zinatoka hapa kwa vijana ambao tunazungumza nao leo hii studio. Bado mchangiaji wetu mmoja wa mwisho hapa aweze kutufungia hii raundi ya kwanza. Nadhani sina haja ya kuirudia mada au nitaje tena.
Wewe hitaji.
Nadhani nini kinasababisha ukaribu wa ndugu sasa hivi umepungua? Hatuko tena kama zamani, hatuthaminiani sana.
Vizuri, vizuri. Jina langu naitwa Beston. Nadhani nikisema jina moja inatosha.
Yeah.
Ni wachache sana majina kama haya. Beston. Mimi naitwa Beston. Sasa hivi jina langu ni moja tu, Beston. Hii mada nimewasikiliza wote hapa. Kitu nilichokinoti hapa kuhusiana na kwamba kwa nini ndugu, kwa nini ukaribu katika undugu au na ndugu umekuwa umepungua au haupo. So, mimi kitu ambacho nilichokigundua hii iko sana sana katika jamii ya Kiafrika.
Katika jamii ya Kiafrika, huyu ndugu yangu amesema malezi ni kweli, pia ni mojawapo ya reason kwamba inategemeana na malezi ambayo tumelelewa. Kwa sababu kuna msemo mmoja anasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo malezi pia yana nguvu kwa sehemu. Sasa najiuliza, maana jamii ya Kiafrika kwa asilimia kubwa kuna shida ya malezi kwa nini tangu kuzaliwa kwa jamii nyingi ya Kiafrika. Kwa nini shida inakuwa kwenye Afrika? Sababu sijajua nchi zingine, lakini sasa hivi tuzungumzie nchi yangu ya Tanzania.
Mm.
Unaona? Maana sijajua nchi zingine, lakini ninachokiona hapa ni karibu nchi zote za Kiafrika. Lakini sababu jambo hili nimelifuatilia, au wenzetu hawa weupe, ngozi nyeupe. Hiyo kesi kama ipo basi ni 1 kwa 10. Ni 1 kwa 10.
Mm.
Lakini asilimia kubwa au ngozi nyeupe. Na ukifuatilia sio na kwamba labda unaweza kusema kwamba labda wanahofia Mungu au labda si ni watakatifu au vipi, hapana. Lakini ngozi nyeupe ukiangalia ile bado huleta sio kwamba ukaribu wa undugu kwa ngozi nyeupe, especially Wahindi.
Mm.
Hata wazungu pia. Yaani hiki kitu nimejaribu kufuatilia kwa wenzetu huwa ni kama hakipo. Sasa na kwa utajiuliza shida kwamba malezi ya kwao na sisi, ina maana sisi kuna shida gani? Yaani kuna shetani, yani shetani ndio ameegemea kwetu sisi au vipi? Sababu kitendo cha kutokuwa na ukaribu wa undugu, kutengana ni tatizo. Kwa sababu maanake ishakuwa tatizo tayari ni shida. Maanake lazima iwe na mtazamo chanya. Kwa sababu jamii ikituangalia au hata Mungu akituangalia anataka tuwe na umoja. Sababu ukishakuwa na ile kutokuwa na ukaribu, ina maana tayari ni tatizo. Sasa why, kwa nini iwe jamii ya Kiafrika? Kwa nini iwe Tanzania? Malezi. Sasa okay, ina maana sisi tunafumo mabaya malezi. Lakini kwa nini wenzetu weupe? Sababu mimi nimefuatilia watu wenzetu weupe. Mimi huwa labda nimuulize Musa hapa. Hebu ushakuwa kunaga Muhindi anafanya kazi ngumu? Mtoto wa Kihindi anabeba zege. Ushakuona? Hapana. Sasa okay, ina maana je, kwa nini hiyo hali haipo? Kwa nini wao jamii yao iko tofauti na sisi? Kwa hiyo hii na kwa nini iwe ni Afrika? Kwa nini iwe ni Tanzania au Afrika? Ina maana kuna mahali ambako tumekosea. Unaona? Kwa sababu mimi ninachoelewa, mimi yani kutokuwa karibu na Musa kama ndugu yangu, labda either labda uwe mlevi au uwe mvutaji bangi au labda uwe mwizi au jambazi. Sasa huyu bwana huyu sasa hivi bwana huyu ngoja niwe mbali naye. Lakini Musa yuko kamili, ana akili timamu. Lakini ukuta yani Musa akinitajia shida zake hapa, yani kama nitamsaidia ni nguvu ya soda. Baadaye akajibebe. Lakini wenzetu wanafanya nini?
Anabeba
Huyu yani mpaka kabisa yani kabisa anakaa naye kabisa mpaka anakisha anasimama kama ni biashara. Unaona? Ile kwa Tanzania pale ni makabila machache tu, machache sana, especially ya kaskazini. Ndio wanajitahidi kidogo katika sehemu hiyo. Lakini makabila mengine I say, yani Afrika Tanzania kuna roho fulani yani iko hivyo yani kwamba yani huyu nikimsaidia huyu mimi nilivyosoma nimeangalia yani Tanzania iko hivyo. Yani akisoma kwa shida, yani kama ana kisasa fulani hivi. Kwamba mimi nimesoma kwa shida na wewe pambane vya kwako. Lakini wenzetu ngozi nyeupe mambo hayo hayapo. Sasa nauliza mzizi huu mzizi unatokana na nini? Hii ngozi nyeusi kuna kitu gani? Kuna shida gani kwenye yani katika ngozi nyeusi? Kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Sawa, mada yako ni nzuri host, kwamba kwa nini hakuna ukaribu ule haupo.
karibu wa undugu unapungua.
Wewe mwenyewe shahidi, kwa ngozi nyeupe vitu hivyo havipo. Lakini kwa nini ukaribu unapungua? Mimi sio kwamba asilimia kubwa useme unapungua, sema haupo.
Mm.
Kwa sababu wewe na shida hapo ni maokoto. Yaani Musa akishakuwa na fedha.
Eh.
Yaani kwanza Musa atanijali tena kweli? Yaani wewe nakuwa na tahadhari. Na akinifungia viwasi shangai, unajua ni kawaida kwa Afrika. Na sishangai. Unaona, lakini akinisaidia nashangaa, sikutegemea kama angenipatia milioni 1 ya mtaji. Unashangaa, unaona kama surprise. Lakini kwa wenzetu ni vitu vya kawaida kabisa.
Kweli.
Okay, asante sana mzungumzaji wetu wa mwisho amemaliza vizuri sana. Sijui wewe una kipi cha kuchangia kwenye hii mada ambayo tunaizungumza. Nambari ya simu ipo hapo kwenye runinga yako, itumie, andika jina lako, tutumie ushauri wako, ujumbe wako au mchango wako wa nini unachangia kwenye hii mada. Sisi tuna kwenda kumalizia malizia na chochote cha kuambia, maana kizazi tunachokizungumza kishapita, ndo baba zetu, mama zetu tayari. Sasa sisi kizazi chetu hiki ambacho ndo tupo vijana sisi ndo tunashikilia usukani, tunaambiana nini sasa vijana kwa vijana, au tunashauriana kitu gani ili kurudisha ule undugu na umoja?
Mimi cha kuwashauri, kuna msemo unasema hivi, penye umoja pana nguvu. Umoja unatengenezwa na umoja, ukiungana umoja. Sio umoja maanake huyu mtafsiri wa kusema penye umoja pana nguvu hakusema ni mimi mmoja ni mtu mmoja, ni wengi. Yaani umoja tafsiri yake ni wengi. Maanake mkiwa wengi afu mkaunda kitu kimoja, mkatengeneza kitu kimoja, kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo nasema tukiungana pamoja na tukatengeneza kitu kimoja tunafanya kitu kikubwa. Yaani tuwe pamoja.
Okay.
Tusitengane, tuwe pamoja.
Okay, asante sana. Brother wewe?
Kwangu mimi ni tukubali kupokea mawazo kutoka kwa watu wengine. Iwe ni mawazo, iwe ni kukosolewa. Yaani katika maisha tunatakiwa ni tujifunze kutoka kwa watu wengine. Kuna mambo mengine tunaambiwa sio ya kweli, lakini inabidi tu upokee alafu ulifanyie kazi. Je, huyu anachoniambia ni sahihi au sio sahihi? Ukikuta sio sahihi, unaamua kuachana naye. Lakini pia kwa malezi ningependa sana ni tupende sana ni kuwakutanisha watoto. Mfano, mtoto wa ndugu yangu ametoka tuseme ni Mwanza au wapi, amekuja Dar kumsalimia tuseme labda shangazi au mjomba. Yaani ule umoja ule wa kila siku kwa kutembeleana unaweza ukawafanya watoto wafahamu kwamba kumbe mjomba na fulani fulani na fulani. Kwa hiyo huyu ndo mjomba wangu. Kwa hiyo hata kama akitokea akapata shida afu yupo Dar, anajua kabisa papa kukimbilia ni wapi.
Okay, asante sana. Na wewe tuambie ushauri wako, utume hapo kwenye nambari ya simu hiyo.
Ushauri wangu mimi nadhani tumrudie Mungu, maana hii ni issue ya ndani, issue kubwa sana.
Asante.
Mimi ni washauri kwamba tujifunze waliofanikiwa. Tujifunze kwa walio au waliotangulia.
fanikiwa Asante sana. Tujifunze kwa waliofanikiwa. Ndio tumefikia mwisho, tumefikia tamati ya kipindi hiki. Napigiwa kengele hapa niinuke, vipindi vingine viendelee. Sikushauri wewe uinuke. Kama unainuka sawa, ila sikushauri ubadilishe ATN. Endelea kuitazama ATN, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana, mpaka wakati ujao. Mimi ni Davis Optatus. Kwaheri.